Sema kwanza.
Naam, salamu alaykum wa
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Salim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naona tumefanikiwa.
La bas, laisa mushkila. La bas. Alhamdulillah rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa nusalli wa nusallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidit taibin wa imamil muttaqina wal abidin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, kwa neema zake mambo mengi mema yanatimia. Yeye ndio Bwana wa viumbe vyote. Rehema na amani zimwendee kiongozi wa wacha Mungu, kiongozi wa waabuduo, kiongozi wa watu wema, Nabii Muhammadin. Rehema na amani hizo ziwaendee pia familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote waumini wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya malipo. Waheshimiwa, darasa letu la leo kama lilivyopangwa, tunamwomba Allah tabaraka taala atujalie timize yale tunaweza kutimiza, kwa sababu tumeshaliwa dakika 23 zote, maskini ya Mungu, kwa sababu ya vyuma. A'udhu billahi minash shaitani rajim, anatuambia Allah tabaraka wa taala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Surati Nur ambayo ni sura ya 24 aya ya 31. Na tubieni kwa Allah, tubieni kwa Allah jami'an, nyote enyi waumini, ili mpate kufaulu. Wito huu wa Allah tabaraka wa taala unatupa mafundisho mema. Kwanza, hekima ya kutakiwa kutubia. Allah jalla jalalu amemuumba insan au mwanadamu na kumweka katika hali ya kuishi baina ya kupigana na maasi yake na baina ya kuibeba nafsi yake juu ya taabu na uzito wa ibada na utiifu. Yaani hapa kuna nafsi, mwanadamu, ibada ama uvivu, mema ama shari. Kwa hiyo yote haya kwa uzito au kwa wepesi lazima mwanadamu avibebe. Lau Allah tabaraka taala angelitaka kumzuia mwanadamu asifanye maasi, angeweza kuyafanya na anao uwezo, angemjalia hivyo. Lakini Allah jalla jalalu amemuumba na umbile lenye tabia na kufanya makosa na kujilaumu na kujuta na kuamua kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu wake, kwa Mola wake, kwa Muumba wake. Kwa hiyo na kutubia kwake. Kwa ndio ikawekwa tauba ili mtu awe kati na kati baina ya kutokata tamaa na rehema za Allah tabaraka wa taala na baina ya uasi au madhambi. Na kama pasingekuwepo muomba tauba, basi baada ya kufanywa makosa, basi mwanadamu angeli fuatwa na ukataji wa tamaa, yani angelikuwa mtu wa kukata tamaa, na mtu wa kukata tamaa ni hatari sana, angeendelea katika maasi yake, kwa sababu atasema hata nikitubu sitopokelewa, hata nikifanya madhambi bwana nitaadhibiwa, kwa hiyo sitorehemewa. Hiyo hapa ndipo tunakatazwa Waislamu kukata tamaa. Kwa hiyo kwa kuwa tija ni moja, ni sawa maasi yakiwa mengi au machache au kidogo. Mtu asijali madhambi yake yakiwa mengi au machache, la muhimu ni kurudi kwa Allah haraka iwezekanavyo. Swali, nani wanaotakiwa kutubia? Baadhi ya watu hudhania kuwa tauba inawahusu wahalifu peke yao au watenda madhambi pekee.
Ole wao wenye dhana kama hii. TAUBA ni wajibu juu yetu sote jamian, jamian, yani wote wale wanaojidhania ni wacha Mungu lazima watubie kila siku, hata kama wanadhani hawakutenda madhambi, lakini wameyatenda kwa namna hii au ile, wanaijua au wasioijua. Na ndio maana Allah Jalla Jalalu alipotuambia watubu ila Allahi jamian, hapa tamko jamian ndilo linalotupatia sisi msimamo wa kwamba hakuna yeyote anafaa kujitenga na TAUBA, kujitenga na kuomba msamaha kwa Mola wake Tabaraka wa Taala. Nani wanaotakiwa kutubia? Wale ambao wanaotajwa na aya hii. Allah anasema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na muombeni maghfira Mola wenu kisha tubieni kwake. Toba, ndugu yangu Muislamu, uhitimishe mwezi wako wa Ramadhani subhanahu wa ta'ala huu ambao ni neema kwetu, tuko tunauaga leo, kwa kurudi kwa Allah kwa kuleta TAUBA. TAUBA, msimamo kabisa wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu bila ubishi na bila kusita. Daiman mwanadamu haepukani na makosa. Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Anatuambia mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vipenzi vyake na mtu aliyemswahibu toka kijana mpaka mwisho wake, kutoka kwake yeye radhi za Allah zimwendee, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuambia kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, kila mwanadamu. Maana hapa asidhani yeyote kwamba yeye kwa ibada zake nyingi, tahajudi, hija, umra kila siku au nini mema anayotenda kwamba ndio ameepukana na madhambi. La, ndio pale panapotufanya sisi tuwe watulivu, wa madhalili, sio kujiinua wala kujihisi kwamba tumekuwa wacha Mungu. Na Allah ndio anajua, wa a'lamu biman ittaqa, nani aliyekuwa mcha Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu ni mtenda maovu, makosa, lakini khairul khata'ina tawwabuna, watu wenye kutenda maovu wako aina mbili. Kuna wao wale watenda maovu hawajali kuomba toba, na wale wanakimbilia haraka kuomba toba. Wale wanaokimbilia hawa ndio bora kuliko wale wanaoepuka kitendo cha tauba. Kwa hiyo wale wanaoomba toba ndio bora kuliko wengine. Ibn Majah rahimahullah ta'ala ndiye aliyetusahihishia hadithi hii katika kitabu chake cha Zuhdi, yani cha kuepuka dunia, sio mia kwa mia, yani kupunguza mapenzi sana, mapenzi mengi ya dunia. Nini TAUBA? TAUBA kwa jumla ni mja kurejea kwa Allah kwa kumtii na kuachana na maasi, kuachana na kumuasi Allah tabaraka wa taala kwa kuelekea kwenye kumtii. Utiifu wa Allah ni kuyafuata mafundisho yake katika Qur'ani kiasi cha uwezo na kuepuka bila kusita, bila kuchagua dhambi, kuepuka maovu na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuchagua utamtii wapi, utamtii vipi. Lakini kwenye maasi yale yaliyokataza yote Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima kuyaepuka. Kwa hiyo kuachana na kumwasi Allah na kuelekea kwenye kumtii. Majuto kwa matendo yaliyotendwa ambayo ni kinyume na maamrisho ya dini. Hapa ndipo panapokuwa na kosa, dhambi linalolazimisha TAUBA. Hivyo basi itakapotokea kwa mja kumtii Rabb, basi TAUBA yake ni kurejea kwa Allah kwa kusimama kisimamo cha fakiri, yani mtu dhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye hofu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Aina za TAUBA: at-tauba alwajiba Aina za toba, kwanza tunaanzia kwenye tauba inayoitwa ya wajibu, lazima kutubu. Japokuwa kutubu ni kitendo cha lazima kwa kila wakati, lakini waulama wetu wanatuchambulia kidogo kila mara kutuzidishia ilmu. At-tauba min fi'li al-muharramat au tarki al-ma'murat. Fi'li al-muharramati, watenda maovu yale yaliyoharamishwa, hawa lazima wajue kwamba wanalazimika kuomba toba wakati wote ule wanajua kwamba wameingia katika makosa, na vile vile kuacha yale ambayo yaliyoamrishwa, kutenda maovu na kuacha yale yaliyoamrishwa. Kwa hiyo ukiacha faradhi zote, ukaacha mambo ya muhimu sana yale ambayo ni wajibu katika dini, vitu hivi navyo vinamsababishia kuwa katika maasi. Kwa hiyo kutubia kutokana na kufanya yaliyoharamishwa au kuacha kufanya yaliyoamrishwa. At-tauba almustahabba, ya pili ni toba inayopendekezwa. At-taubatu min tarki al-umuri almustahabba, ikiwa kama mtu ameacha mambo yaliyopendekezwa, wa fi'lu al-umuri al-makruha, na kutenda yale ambayo yanayokirahishwa na yani sheria imeyachukia. Hawa nao wanastahiki kutubia. Ndio yale ambayo watu wengi huwa wanaanguka kusema, bwana, kama ni kuvuta sigara bana, si ni makruh bana, sio dhambi. Makruh hata hajui maana yake nini. Kitu kinachokirahisha kinaingiza dhambi, kiwe kidogo katika macho ya watu au kiwe kikubwa. Aina za tauba, maulama wanasema kuwa toba ziko au zipo aina mbili. Toba ya mtu aliyetenda dhambi baina yake na Mola wake, na toba ya dhambi ambayo ina mahusiano na wanadamu wengine. Hivyo tauba haitakiwi kucheleweshwa. Utakapokuwa umetenda dhambi, mtu atakapokuwa ametenda dhambi, basi pale pale akikumbuka haraka iwezekanavyo kwamba la, ametenda dhambi, asichelewe kuomba toba, kwa sababu kifa bila kuomba toba ni mtihani. Tauba ni mwanzo wa njia. Tauba ni mwanzo wa njia na ni katikati ya njia na ndio mwisho wa njia. Tauba ni ibada inayotakiwa kumlazimu kila mja daima. Tauba ni ibada isiyotakikana kusahauliwa au kughafilika nayo Muislamu katika uhai wake. Tauba ni wajibu kuletwa kwa haraka, haijuzu kucheleweshwa, kwa kuwa Allah anayeiamuru na rasuli wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kile kilichoamriwa na Allah au kikaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na rasuli wake huwa hakitakiwi kucheleweshwa. Hivyo tauba haitakiwi kucheleweshwa. Mja hajui kitakachomtokea katika kuchelewesha toba. Dakika moja anaweza kuwa anapumua, dakika nyingine malakul mauti kishamgongea hodi. Kwa hiyo ndio hapo tunalazimishwa kuwa makini, huenda yakamchukua mauti, basi akawa hana, kajinyima fursa ya kutubia, yani hana nafasi tena kurudi uhaini au kurudishiwa uhai ili aweze kutubu. Pia kuendelea kushikilia kufanya makosa kunasababisha kuwa na moyo mgumu na kujibaidisha, kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kujibaidisha ni kuwa huko baidi, yani kuwa mbali na Allah tabaraka wa ta'ala. Na kwa kweli ni udhaifu wa imani, kwani imani huongezeka au huzidi kwa kumtii Allah jalla jalalu, na hupungua kwa maasi, kumfanyia madhambi Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyoharamisha. Hapa tunakwenda katika kitendo kibaya kinachowakuta Waislamu wengi, tabia mbaya inaitwa tulul amal, kinachopelekea kucheleweshwa tauba ni urefu wa matarajio. Yani mtu anataraji, anasema bado nina wiki, bado nina mwaka, bado nina miaka nitatubu, wakati hana habari kwamba siku zimemuishia za kuishi hapa duniani. Matumaini ya muda mrefu Wanatamaa bado umri upo. Alama za wenye kutubia nazo ni kwamba kububujikwa machozi. Mtu anapokuwa ameamua tauba, yani toba inatoka moyoni, sio inatoka kwenye fikra. Toba haitoki kwenye fikra, ni moyo. Moyo ndio unaamrisha maovu, na lazima moyo huu utetemeshwe na maovu yale, urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anapokuwa anajihisi kwamba anaelekea kwenye toba, basi atahisi mwili wake unaingia baridi kila mara, atahisi kutetemeka, moyo wake unahangaika. Huyu mtu kwa kuwa anaona kwamba amemuudhi muumba wake, basi hulia peke yake. Hata akili mbele ya watu si vibaya, lakini hiyo nayo inaleta walakini, kwa sababu wakati mwingine anaweza akatuhumiwa ria. Lakini unafunga mlango wako chumbani kwako, unalia kwa machozi ambayo yanatokana na masikitiko yako kumkosea Allah, na yeye akakuzidishia neema zake. Kwa hiyo kububujikwa machozi, kupenda kuwa pekee, na ndio hapo funga mlango wako, zima simu zako, zima TV zako, familia haipo, mwenyewe wewe na Mola wako. Kupenda kujihesabu nafsi yake, yani kila mara ujiangalie, sio subiri mpaka watu wakukumbushe. We mwenyewe angalia, siku yangu hii nimeianza vipi, nimeimaliza vipi. Hapo ndipo utakuwa mtu mwema, na hapo ndipo utakuwa karibu na tauba. Kwa hiyo tauba ni jambo moja miongoni mwa mambo yanayomfurahisha mno Allah tabaraka wa taala. Anas mara nyingine tena Ibn Malik anatuambia radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah au lallah ashaddu farahan bitawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi. Hii ni hadithi ndefu kidogo. Anas anatusimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema Allah anaipenda tauba kwa furaha ya Allah kwa kupenda toba, kurudia kwa mja wake mwenyewe kupenda kwake, basi sawa sawa na mtu ambaye kafunga safari, kaingia jangwani, anakwenda mara chakula kimemwishia, mara kinywaji kimemwishia, jua kali, njaa kali, akaenda mahala akasarenda, anasubiri kufa. Biardhin falatin, ardhi falatin ni jangwani, mahala pakavu kabisa. Fanfalatat minhu wa alaiha taamuhu wa sharabu, alipokaa chini ya mti anapumzika jamaa, basi mnyama akamponyoka, akaondoka, akaenda mahala ambapo hajui mnyama wake amekwenda wapi. Yeye aliposhtuka akakuta mnyama hayupo, na mnyama yule juu ya mgongo wake ndio kuna chakula chake na kinywa chake. Kwa hiyo faaisa minha, manake alitafuta mnyama yule akamkosa, aka amekata tamaa kwamba sasa kifo kimemkuta. Faata shajaratan fatajaa fi dhilliha qad yaisa min rahilati, alipokuwa ameshakata tamaa, ametulia chini ya mti anasubiri kufa. Fabaina huwa kadhalika idh huwa biha qaimatan indahu, alipokuwa katika hali kama hiyo, basi mnyama yule akarudi, jamaa kama amepitiwa na usingizi vile, kushtuka. Fa idha huwa qaimatun, yani mnyama yule yuko mbele yake amesimama, karudi vile vile na chakula chake na kinywaji havikupotea. Fa akhadha bihitamiha thumma qala min shiddati alfarah, akaushika ule mnyama wake na kamba zake, akaangalia akakuta vyakula vyake na vinywaji vipo. Basi kwa furaha ya kwamba mnyama akarudi, riziki imerudi tena, chakula kimerudi na kinywaji, akafurahi kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyemrudishia yule mnyama, hadi akakosea katika kusema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, badala ya kusema Allahumma kwa kweli ana abduka wa anta rabbi, akakosea min shiddati alfarah, kwa furaha nyingi. Hapa ndipo panaonekana kwamba kukosea kwake hakukudhuru, kwa sababu alikuwa anakusudia kuzungumza kwamba Allahumma anta rabbi.
lakini ulimi ukaponyoka kwa furaha, akasema anta abdi. Akhtaa min shiddati alfarah. Sasa katika hali kama hizi Allah jalla jalaluhu anapenda sana watu kutubu, kwa kuwa anapenda, na ndio maana waja wake lazima tuelewe kwamba mapenzi ya Allah ni makubwa kwa mja wake kurudi kwake, kwa sababu huyu kiumbe kaumbwa kwa mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kiumbe katukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kusujudu na malaika. Huyu kiumbe amewekwa katika dhamana ya kwamba kaumbiwa pepo, huyu kiumbe kaumbiwa ibada, huyu kiumbe kaumbiwa kama kuwa kujifanisha malaika. Lakini akikosea, akifanya madhambi, Allah hukasirika na Allah hufurahi pia anaporudi. So wakati ule amekwenda kwa Ibilisi, akitubu anarudi kwake. Allah anazidi kusema katika aya ile ile, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, aya ya 90 katika sura ya Hudi, sura ya 11. Mashajiisho haya ya tauba kwenye Qur'ani na Sunna ndio tunapata katika aya hii. Allah anasema muwe munamtaka msamaha, muwe munamtaka msamaha Mola wenu. Kisha mkitaka msamaha, sio mnataka astaghfirullahi asubuhi, jioni watu wanarudi katika madhambi, astaghfirullahi leo, kesho wanarudi katika madhambi. Hapana, ni kutubu moja kwa moja na kurudi kwake subhanahu wa ta'ala bila kurudi tena katika madhambi. Mashajiisho ya toba kwenye Qur'ani na Sunna, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Kwa kweli mimi wallahi nakuapieni, wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaapia masahaba wake, wajua kwamba ni jambo la muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam haapi ila kwa jambo lililokuwa muhimu sana. Wao wakileta upuuzi katika mambo ya tauba, basi wamjue nani anayetubu kwa siku moja zaidi ya mara 70, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuwa na dhambi hadi atubu. Ha? Sasa ikiwa kama yeye anatubu kwa siku moja mara 70, je sisi? Kwa hiyo anaapa. Hadithi imepokelewa na Bukhari, imesahihishwa na Imam Bukhari katika kitabu chake cha dua, mlango wa istighfari ya Nabii sallallahu alaihi wasallam mchana na usiku. Mashajiisho ya toba kwenye Qur'ani na Sunna yanaendelea. An Abi Burdata qala sami'tu al-Aghar radiyallahu anhu wa kana min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuhaddith Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuha an-nas tubu ila Allahi fa inni atubu fi al-yawmi ilayhi 100 marra. Hadithi nyingine ni hii, imepokelewa na sahaba ambaye ni Al-Aghar na mwanafunzi wake ni Abi Burda au Abu Burda. Kwa hiyo kana min ashabi huyu Al-Aghar kana min ashabi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa kama huyu alikuwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alishiriki maisha yake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa anahadithia, anamhadithia Umar ibn Umar, yeye na babake Mungu awe radhi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ya ayuha nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni, rudieni kwa Allah, mtakeni toba Allah tabaraka wa taala, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, mimi natubu kwake kwa Allah siku moja mara 100. Hadithi iliyopita mara zaidi ya mara 70. Kwa hiyo hapa hii inasema mi'ata marra, mara 100. Kwa hiyo na sisi tujitahidi iwe kila mara kwa siku tunaweza, kama tunao muda tuweze kutubia, kuomba atubu, astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilayhi, zaidi hata ya mara 100. Tauba inayotakiwa, tauba aliyoiamuru Allah ni tauba nasuha. Tauba nasuha ni tauba ya ukweli kutoka moyoni, sio tauba ya ujanja ujanja, yani thumma amana thumma kafara thumma taba thumma adhnaba thumma hivyo. Tena mtu anakuwa anaamua hapana kurudi nyuma katika madhambi, kama tulivyosema, hujui ni saa ngapi malakul mauti atakutembelea, atatutembelea sisi ambao tunadai kwamba tuko katika imani. Kwa hiyo tujue kwamba kama hatuna ahadi na Mwenyezi Mungu ya kufa wakati fulani, tuwe tayari wakati wote, kuwa tayari Kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, hadi mwisho wa aya. Enyi mlioamini, enyi waumini, rudieni, tubieni kwa Allah, rejeeni kwa Allah, kurejea kuliko kuwa na ukweli ndani yake, hapana ujanja. Aya hii inapatikana katika sura Tahrim, sura 66 aya ya 8. Masharti ya tauba. Unaweza ukafanya madhambi kama tulivyosema kule mwanzoni, baina yako wewe na Mola wako, na kuna madhambi baina yako wewe na wacha Mola wako. Hapa ndipo panafaa kuwa na shida kabisa, tuwe makini, tujue namna gani tutaomba toba. Sio wadhulumu watu useme astaghfirullah tubu ilaihi, sio waonee watu wewe useme astaghfirullah tubu ilaihi. Hapana, hapa unakwenda unagusa kwenye haki za wanadamu. Ni matano mambo ambayo yanahitajika. Kwanza, kuwa khalis, yani kwa ajili ya Allah. Tauba iwe kweli kabisa, sio mambo ya ujanja, kwa ajili ya Allah, kwa sababu Allah anaziona nyoyo, anajua yanayopitika katika nyoyo zetu. Kwa hiyo hatuwezi kumdanganya Allah, na waulama wanatuambia utakapomdanganya yule anajua kuwa unamdanganya, unajidanganya mwenyewe, na ni hekima iliyo wazi kabisa. Pili, kuachana na hayo maasi mara moja pale pale unapokuwa umeshtuka. Ha? Allah anasema katika hadithi, katika aya nyingine, innal ladhina taqaw idha masahum ta'ifu min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ha? Kila anapokuwa mcha Mungu amegusa dhambi, kafanya kosa, pale pale anashtuka, anakuwa macho, anaona kwamba la, kakosea, anarudi haraka sana. Kwa hiyo kuachana na hayo maasi mara moja pale mtu unashtuka na umeomba toba. Kwa hiyo tatu, kujuta. At-tauba an-nadamu tauba, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kujuta, hutojuta ila ni kwamba unajua kwamba umefanya dhambi. Kwa hiyo nne, kuazimia kutokurudia tena maasi hayo. Sio unafua nguo imeshatakata unarudisha katika matope. Hivyo ndivyo inakuwa katika mambo ambayo tunafaa sisi kujikinga nayo, kuachana na madhambi. Tano, isiwe baada ya kumalizika wakati wa kukubaliwa tauba. Yaani kuna mtu kama vile Firauni alikuwa anameza maji, anaona kifo sasa, kisha sema amantu, nimeamini. Hapana, sio wakati huo. Au nafsi inahangaika, mwanadamu anahangaika, roho yake inapanda inafikia kwenye gharghara, yani karibu itaondoka moja kwa moja ipandishwe na malaika. Eti hapo ndio mtu anasema natubu sasa hivi. La, hapo mambo hayaendi vizuri. Toba nzuri, toba katika wakati wake. Sita, na kama kadhulumu haki ya mtu, basi toba yake ni kurudisha haki hiyo. Ndio pale tumesema huko kwanza, tukasema sio umedhulumu haki za watu, amana za watu, vitu vya watu, umeonea watu, halafu unasema umetubu hivi hivi. Hapana, lazima urudi kwa Allah tabaraka wa taala na uhakikishe wale uliowaonea umewarudishia haki zao. Wakati gani tauba inakubaliwa? Wakati wowote ule itakaposihi tauba kwa kujumuika masharti yale ambayo tumeyataja. Allah atafuta hayo madhambi, atamfutia mja wake pindi atakapokuwa ameazimia. Kwa namna gani? Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sura ya Zumar na sura ya Zumar 39 aya ya 53. Qul, waambie ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu, mliovuka mipaka katika kutenda madhambi, ala anfusihim, wale ambao walizidhulumu nafsi zao katika Madhambi kila saa, kila dakika. Network nyingi sana hizi, njia za mitandao zimekuwa na maasi bila kujali kabisa. Waislamu wengi wameharibika kwa kupitia hii mitandao, wanadhani Allah hawaoni hata wakiwa wao wenyewe katika vyumba vyao. Tuko waja wake kwanza, anatuambia kul ya ibadi, na hatuwezi kumfichama kwa kuwa la taakhudhuhu sinatun wala naumu, halali hapa tuna usingizi. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, wala mola wako haghafilishwi, haghafiliki kwa yote wanayoyatenda. Kwa hiyo mitandao hii haikutuficha chochote sisi, tumwogope Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio viwanja vimekuwa vingi vya maasi kuliko watu wanavyokwenda kwenye magardens, barabarani, kwenye ma night club na kadhalika. La taqnatu min rahmatillahi, pamoja na hivyo usikate tamaa, tusikate tamaa, msikate tamaa yenye waja wangu. Rahma za Allah, rahma ya Allah ipo kwa yule yeyote anarudi kwa Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, na Allah anasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi isiyokuwa na toba. Hata ushirikina, japo mshirikina anapofanya madhambi ya ushirikina anafutiwa madhambi thawabu zake zote. Hapo pana tatizo kubwa sana. Mshirikina akifanya tu ushirikina dakika moja shirki inafuta thawabu za miaka yote, mtu anaanza upya. Vile vile na madhambi yanafutwa, japo yatajaa mbingu na ardhi, yatafutwa na astaghfirullah wa atubu ilayhi, na nataka msamaha Allah na narudi kwa Allah. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye Allah ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu Waislamu, ni wakati mzuri sana huu wa siku za mwisho kabisa, yani kukaza mishipi, kukaza vibwebwe, kukaza kabisa kanga na vitenge na nini majoho kwa ajili ya kupata kheri zilizomo katika siku za mwisho. Tauba iwe ya kweli. Wakati gani tauba inakubaliwa? Wakati wowote ule, usiku na mchana. Hadithi inasema je? An Abi Musa radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u al-layli wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika Allah hunyosha mkono wake wa utukufu, mkono wake umejawa huruma kwa waja wake, kuwasamehe. Anaonyosha mchana wake usiku kwa wale waliotenda madhambi mchana, na vile vile anaonyosha mchana kwa wale waliotenda madhambi usiku, maanake saa 24 au masaa 24. Kwa hiyo hatuna nafasi ya udhuru kusema sina time ya kutubu, baadaye ndo nitatubu. Atakayevuta muda kwa kweli atapata matatizo. Imam Muslim ndiye kitabu chake cha Tauba katusahihishia hadithi hii rahimahullahu tabaraka wa taala alayhi. Wakati usiokubaliwa tauba sasa, kwa ujumla tauba huwa haikubaliwi ikiwa itaombwa baada ya kumalizika ule wakati wa kukubaliwa, ni pale litakapochomoza jua magharibi, upande wa magharibi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Anatuambia mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya kwetu na Abu Huraira, Allah amridhie, anasema man taba, atakayetubu haraka iwezekanavyo kabla jua halijachomozea upande wa magharibi, Allah hukubali toba yake. Imam Muslimu ndiye ametusahihishia hadithi hii katika kitabu chake cha Toba na Istighfar. Wakati usiokubaliwa toba, Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Aya hii inapatikana katika surati Nisa'i sura ya 4 aya ya 18. Muhimu sana kusikia na kuyahifadhi haya.
Toba inajuzu wakati wowote ule, lakini kuna hawa watu hawa, walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, na toba haikubaliwi kwa wale wanaotenda maovu, hata idha hadara ahadahumul mautu, hadi mauti yanapomdaka mmoja wetu katika koo yake, anakwenda sasa akhera pale ndio anasema qala inni tubtu alana, anasema ala ana natubu sasa hivi, hakuna sasa hivi bwana, haikufai toba hiyo. Vile vile tumezungumza hata Firauni alikuwa majini na kunywa maji, sema nimetubu sasa hivi. Hiyo imani yako ya kuamini sasa hivi haikubaliwi. Kwa hiyo wakati usiokubaliwa toba, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yaqbalu tawbata al-abd ma lam yugharghir. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, yani yeye na babake Allah waridhie, kapokea hadithi nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika inna Allah, hakika kwa ukweli Allah hapokei toba ya mja ambaye yuko anavutia roho. Imam Tirmidhi katusahihishia hadithi hii rahimahullahu ta'ala. Sasa tuishi pamoja na wale waliotubia. Kuna baadhi ya sahaba alayhi Allah alayhi ridwanullahi, Allah awawie radhi, kutokana na dhambi walizotenda walileta tauba nasuha wakati wa uhai wa nabii wa Allah tabaraka wa taala. Hapa tutapenda kutoa baadhi ya mifano ya tauba zao, kwa sababu sisi kama tuko leo katika jamii inayopenda madhambi, basi turudi nyuma tusome historia, turudi nyuma tusome historia za wale walikuwa wanapenda thawabu ili tuweze kujifananisha nao. Mfano wa kwanza, Murara bin Rabia, Kab bin Malik, Hilal bin Umayya walishindwa kufuatana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita vya Tabuk, radhiallahu anhum, Allah awaridhie. Hawa watatu basi hali zao na tauba yao anazieleza alimu wa ghaibu na shahada Allah tabaraka wa taala katika aya hizi zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ard hatta idha daqat alayhim al-ard bima rahabat.
Sheikh Salim, hatukusikii sasa hivi, hatusikii vizuri.
Allah, hivi sawa? Naam, naam, hivi nasikika? Mike imefanyaje sasa? Mike iko wazi. Ni huko kwenu Haji Ustadhi, ni huko kwenu hapo, unaona mike iko wazi.
Tunakusikia uzuri, tunakusikia uzuri. Jazakallah khair, tunakusikia bwana.
Barakallah, barakallahu fikum. Kwa hiyo hawa masahaba watatu walishinda wakabaki majumbani mwao kwa kukataa kwenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine katika vita vya Tabuku. Vilikuwa ni vita vikali, jua kali, basi wakapatwa na uvivu kwa sababu hawakuwa manafiki. Ndio maana tutaona katika kisa hiki, hata idha daqat alaihim al-ardu, pindi walipokuwa katika mji wa Madina baada ya vita, wakapata dhiki kutokana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anapokea salamu zao, masahaba hawakuwa wanapokea hata tahiyati zao au maamkizi yao, wakakataliwa, wakatengwa kabisa. Bima rahubat, pamoja na kwamba ardhi ni pana, lakini watu wakiwa katika embago kama hii wanakuwa wanajisi katika jamii hiyo hiyo, ndugu zao hao hao rafiki zao, lakini wamewakata kutokana na maasi yao waliyotenda. Bas wadhannu alla maljaa min Allah illa ilayhi, walipohisi dhiki wakaona hatuna pa kukimbilia, wakaamua kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah jalla jalalu kwa mapenzi yake kwa waja wake na masahaba wale ambao walikuwa hawana unafiki. Basi hawa watu watatu wakapokelewa kwa yale machungu waliokuwa nayo, kwamba wanalaumu nafsi zao, sasa wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah akawafungulia na akapokea tauba yao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ndiye mwingi wa tauba na kupokea waja wake wanaorudi kwake, pia mwenye rahma nyingi. Sura hii, aya hizi zinapatikana katika sura TAUBA, sura ya 9 aya 118. Tuishi pamoja na wale waliotubia. Mfano mwingine, an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna imra'atan min Juhayna atat Nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam wa hiya hubla min az-zina faqalat ya Nabiy Allah asabtu haddan faaqimhu alayya. Sahaba anaitwa Imran bin Husayn, Allah amridhie, anasema hakika mama mmoja katika kabila la Juhaina atat, alimwijia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebeba naye mimba kutokana na zina. Alipobeba mimba hiyo, basi moyo wake ulimzidia majuto, huzuni, akatamani kurudi kwa Mwenyezi Mungu, akaona hana njia nyingine ya kurudi kwa Allah ila aende kwa nabii wa Allah tabaraka wa taala. Akamwambia, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, mimi hakika nimefanya kitendo kinanilazimu kupata adhabu, tena sheria ya Allah ipo. Faqalat ya Nabii Allah asabtu haddan faqimhu alayya, ni hukumu kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Fadaa Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha. Kwa kweli kitendo kile kilimshtua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azma ile ilimtisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaita mlinzi wake, msimamizi wake. Faqala ahsin ilaiha fa idha wada'at fa'tini biha, fafa'ala. Kama nichukua mama huyu, nenda kamtunze vizuri, bebe mimba yake, atakapozaa tutajua baada yake. Yule wali akamchukua akaenda kamlea mama yule na mimba yake. Fa amara biha Nabii sallallahu alaihi wasallam fashukkat alaiha thiyabuha thumma amara biha farujimat. Baada ya yule mama kuzaa akarudishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha afanyiwe yale ambayo yanafanyiwa mtu amekuja kutubu kwa kupigwa mawe, kwa kuchimbiwa shimo mpaka kufa kwake. Kwa hiyo akatoka katika shimo hilo na kupigwa mawe mpaka hadi kufa. Imani kama hii ilimfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiangalie dhambi aliyoifanya tu, bali dhambi ile imeshasamehewa, lakini akamswalia, thumma salla alaiha, akamswalia swala ya janaza. Faqala lahu Umar radiyallahu anhu, tusalli alaiha ya nabiy Allahi waqad zanat, inakuwaje ya nabii Allah kumswalia na yeye kazini? Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Leo ndio watu wanaendea hiyo kauli ambayo ilikuwa sio kauli ya nabii, ni mtazamo wa Umar bin Khattab. Leo mtu akitubu watu wote wanaona hajatubu. Sasa atatubu lini? Na yeye hakutubu kwetu sisi wanadamu, katubu kwa Allah, karudi kwa Allah. Umar akasema, ya Rasulullah, unamswalia na yeye kazini? Naam. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, laqad tabat taubatan law qusimat baina 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum. Ya Umar, hivi huoni kwamba tauba yake huyu mama kubwa, kabeba mimba hiyo, hakujificha, kaja kushitaki, kapelekwa nenda kazae, kaenda mpaka kazaa, Imani ile ile, msimamo ule ule wa toba, akarudi tena kwangu. Sasa hivi huoni kwani imani hii mpaka kukubali kupigwa mawe na kufariki, imani yake lau ingegawiwa kwa watu 70 hapa Madina, basi toba yake ingewaenea. Toba ya mtu mmoja ingewaenea watu 70. Kwa hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo wa azma, msimamo wa kutubu unamfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kusamehe yote ambayo tutakuwa tumemkosea. Hiyo ni mifano. Wa hal wajadta ya Umar taubatan afdal min an jadat binafsiha lillahi ta'ala? Huoni kwamba kajitia kabisa juhudi nyingi kurudi kwa Allah bila kusita na bila kutetereka? Hii ni mifano katika mifano mikubwa. Tuweze kuhitimisha kwa kusoma hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu qala Allahu ya ibna adama innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ya ibna adama law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibna adama innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Allah, hii hadithi inatutosha kabisa kuwa ni miskul khitami, mwisho mzuri wa mazungumzo haya tuliyozungumza hapa na mafundisho haya. Ni kwamba Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasimulia akisema, qala, nilimsikia. Hii hadithi katika ilmu ya hadithi ni a'la maratib darajati za hadithi. Sami'tu, raaitu, shahadtu, yani matamko makubwa, sio ruya, qila, huditha, hapana. Hizo ni illa katika mapokezi. Hapa sami'tu maana yake daraja kubwa katika upokezi na uzito wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu sahaba anapata cheo kwa kuwa alikuwepo, hakuhadithiwa. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala Allah Ta'ala. Hii ni hadithi kudsi takatifu chini ya Qur'ani na iko juu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah anasema, lakini haya hayaingii katika sura na aya za Qur'ani, bali ni maneno ya Allah, inaitwa daraja ya hadithi takatifu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa hadithun sharif, hadithi nzuri yenye mafundisho mazuri. Kwa hiyo anasemaje? Qala Allah Ta'ala, Allah anasema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, hakika innaka ma da'awtan wa rajawtan, hautoniomba, hautonielekea kwa dua na hautotaraji kwangu msamaha kwa madhambi yako, illa ghafartu lak, nakusamehe ala ma kana fika wala ubali, nakusamehe bila kujali. Sisi wanadamu tukimsamehe mtu tunabaki na kitu moyoni. Nisamehe ndugu yangu, rafiki yangu, nimekosea, ndiyo nimekusamehe, kumbe moyoni bado. Allah anatufundisha kwamba tukisamehe tusamehe kweli, kwa sharti pia na wewe unayetaka msamaha omba samahani ya kweli, kwa sababu ikiwa utaomba samahani ya kweli, dalili yake itaonekana pale ambapo uturudi na kumkosea ndugu yako kwa lile lile kosa ulilotakia samahani. Na Allah ndivyo anavyokutaka ukifanya dhambi, taka maghfira bila kurudi katika yale uliyoyatenda. Allah anaona raha, anakusamehe wala hajali kukusamehe. Ya ibna Adama, ewe mwana wa Adam, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yangefika mpaka mwisho wa mbingu hiyo unayoiona wewe kwa wingi, thumma astaghfartani, kisha ukanitaka msamaha ukasema astaghfirullah kwa ukweli kutoka moyoni mwako, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sitojali.
Ya ibna Adama, ewe mwanadamu, innaka law ataitani, ukinijilia, ukirudi kwangu, ukanifuata mimi Mola wako, baada ya kwamba umetenda madhambi, biqurabi al-ardi khataya, kiasi cha kwamba ardhi umeijaza madhambi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukarudi kwangu unatubu hukunishirikisha na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, hakika mimi nitakuletea ardhi sawa sawa na hayo madhambi yako kwa msamaha. Yani yale madhambi yote yatageuka kama hasanati, kama alivyotuambia katika sura Al-Furqani, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Ila atakayetubu akaamini, imani ikapewa upya, ikazidishwa imani uzuri, akatenda matendo mema, matendo mazuri ya kweli, nitayabadili madhambi yake kuwa mema. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala kila mara, wakana Allahu kana huna laysa fil madhi kana lil azali. Kwa Allah hakuna kipindi cha jana na kesho na kesho kutwa. Kana Allahu, kawaida ya Allah ndio maana yake, kawaida ya Allah toka enzi hizo tusizojua mpaka yauma ya kumsamehe, mpaka yauma alqiyama kwenye uwanja wa hisabu atawasamehe waja wake. Wa kana Allahu ghafurur rahima, ni mwenye kusamehe pia mwenye huruma. Nawashukuruni ndugu zanguni kwa kunisikiliza, nikitaka radhi ikiwa nimekosea kwa sauti au nimekosea katika yale niliyoyafikisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika akhi wa barakallahu fikum jamia. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutuletea ulichotuletea, na tunamwomba Allah kulipe ujira wako kikamilifu insha Allah na kupe kila la khairi insha Allah.
Amina ya Rab, amina ya Rab.
Kwa hivyo sasa hivi tunafungua ukumbi wa masuala na majibu vile vile. Alikuwa na swala na anaomba anaweza kuli let forward please.
Mashaallah, naona tumefidisha biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam, naam, alhamdulillah.
Allah barik Sheikh.
Amin. Allahumma amin. Wape muda kidogo, pengine wengine wanaandika, wape muda kidogo. Na vile vile kuhusu ukumbusho wa kesho, darasa kesho itakuwa ni the purpose of creation inshallah.
The purpose of creation, inshallah. That's tomorrow, inshallah. Purpose of creation. Barakallahu fikum.
Shukran.
Yeah. Ukumbi wa maswala uko wazi jamani, wanataka kuuliza swali yote ulize. Ukumbi wa maswala uko wazi kwa mwenye kutaka kuuliza maswala, tafadhali. Tafadhali. Sheikh Salim, nafikiri hakuna maswala leo hapa.
Nashukuru sana na watakia wasikilizaji wote saumu njema ya mwisho, itikafu njema, na vile vile Allah atupokelee saumu zote, dua zote, ibada zote, swala zote, sadaka, na nikiwatakia pia mwezi mwema wa Ramadhani na sita shauli njema na laidi njema, vitu vyote ambavyo tunahitaji kuvifanya vyote tufanye katika afya, na Allah atujalie riziki za halali, atujalie pia wema duniani na wema akhera.
Allahumma
Allah wabariki.
Allahumma.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.